Akizungumza katika afisi za shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri jijini Mombasa, mamake marehemu Alexander Monson alisema anahitaji haki kutendeka kutokana na kifo cha mwanawe, huku akisema wamekuwa na wakati mgumu kutafuta haki.
We've been through 12 years and we're very, very tired. And really, I don't know what else to say.
Afisa wa shirika la Muhuri Khelef Khalifa alisema kuwa utafiti ulionyesha marehemu alipigwa hadi kufa, jambo ambalo maafisa wa polisi walikana. Aidha, Khalifa alisema kesi hiyo imechukua muda mrefu kutatuliwa, huku akiashiria jambo hilo kama kutotekeleza haki.
Definitely there is a cover-up on the part of the police. Police, where they are mandated to safeguard the rule of law, unexpectedly, police were dragging. The inquest took almost 2 years. A case which is so open, so easy to conclude, because he was arrested in the allegation that he was smoking bhang. He was put in cell. The autopsy showed clearly that he was beaten in a cell, even though the police denied. And we can't understand why justice delayed is justice denied.
Afisa mwingine kutoka shirika la Muhuri Francis Auma alisema wanafuatilia kesi hiyo kwa ukaribu ili kuona haki inatendeka kwa mwenda zake. Aliongeza kuwa kuna ushawishi fulani ambao unataka kesi hiyo itupiliwe mbali.
Kwa hiyo kipindi yote tumekuwa kwa hii safari hawajaridhika na Court of Appeal kuwaachilia wale watu. Kila kitu iko wazi, kila kitu iko wazi. Kwa hivyo wamekuja hapa kuomba na kutaka haki itendeke, maanake mama amesema she's 70 years. Mzee pia hapa wanasema wamechoka, wametumia a lot of resources. Muhuri imekuwa miaka yote 12 hiyo, zaidi ya 12, unyo kwa unyo wakifatizia. We are not happy, hatujafurahia na twaomba sasa na twataka, si kuomba, twataka hii faili iangaliwe, i-review. Hata ikiwezekana kama itakuwa 9 10 yote iende pia kwa Human Rights Court Arusha, iende Arusha.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.